Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika mkondo wa pili hatua ya awali. Wekundu wa Msimbazi Simba kesho wanaingia vitani tena katika karata yao ya pili kukipiga dhidi ya Nyasa Big Bullet katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Msimu uliopita kauli ilikuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Msimu huu itakuwaje? Ndio kwanza wameanza kuelekea katika mbilinge mbilinge za michuano ya klabu bingwa barani Afrika. MC Petit ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. E bana, uko sawa sawa?
Ah, na bien.
Mambo mazuri?
Ah, kitoko.
Bana, safari ya kuhamasisha mashabiki wa Simba kununua tiketi kuelekea katika mchezo wa kesho. Experience imekuwaje kwako wewe kama MC Petit?
Ah, ni kubwa sana. Naona jinsi ambavyo watu wana support hii kitu, watu bananunua tiketi sana, wanajitokeza hata ile kuungana inakuwa kitu kizuri, na jinsi ambavyo unaweza ona ni kwamba watu balingaka mingi kabisa, watu wanapenda sana timu yetu. Kwa furaha ya juu sana. Yeah.
Na namna ambavyo mmezunguka labda katika maeneo tofauti tofauti na bado zoezi lilikuwa linaendelea. Mnawaweka kwenye grupu gani wana Simba? Support yao kuelekea kwenye mechi, kwa sababu karibuni hapa kidogo kama nguvu haikuwepo ya mashabiki kujitokeza uwanjani. Mnaiona wapi? Hii ni klabu bingwa ambayo mara ya mwisho ni mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao wana Simba waliondoka vichwa chini. Hii inakuwaje? Unaonaje wana Simba kuelekea mchezo huu?
Washabiki wa Simba huwa hawahitaji nguvu sana juu ya kutokea uwanjani. Sisi hata ukiangalia ile siku ya Simba Day tulijaza uwanja kuliko watu wengine. Ukakuya hata ile mechi ya dabi, si ndo tulikuwa wengi kuliko wenyewe.
Sure.
Ukikuya kwenye mechi wa kimataifa, washabiki wa Simba ambao walikuwa Malawi walikuwa ni wengi kuliko washabiki wa Yanga ambao walijitokeza hapa Tanzania mechi na Zaran.
Kwa hiyo walioenda nje walikuwa ni wengi kuliko walioko nyumbani.
Washabiki wa Yanga ambao walikuwa hapa Tanzania mechi wao wa kwanza na Zaran. Si tuliwazidi. Kwa hiyo kitendo ya sisi, unajua watu uchache ya washabiki wa Simba kwenye mechi uwanjani ndo wingi ya washabiki wa timu zingine uwanjani.
Ah we.
Ndo nakwambia.
Yaani licha ya kwamba ni wachache lakini ni wingi kwenye timu nyingine.
Ndo umati, utitili, ujazo juu ya timu nyingine.
Kwenye timu nyingine. Mnaiona wapi? Nimezungumza awali kwamba mechi ya mwisho ya klabu bingwa msimu uliopita mliondoka vichwa chini kama mashabiki, mlishinda 2-0 Botswana, lakini hapa jamaa wakaja wakapindua meza. Nyasa Big Bullet mmewatazama, mnadhani watakwenda kufanya hili ambalo lilifanywa na Jwaneng Galaxy?
Vie marehemu anakufa mara moja tu.
Ah.
Mtu afi mara mbili.
Akishazikwa ndo basi tena.
Imeshatokea. Hata kama mtu alikuwa amechukuliwa msukule, ikijulikana kwamba alichukuliwa msukule, akirudishwa bado hawezi kuwa na ile akili kama ambayo aliweza kuwa nayo. Sasa ndio jinsi ambayo unaweza ona ile ilitokea, walibahatisha vie hawezi tokea mara mbili. Atufi mara mbili vie.
Kwa hiyo mnakwenda kufanya jambo kubwa.
Kitu mkubwa sana vie, kesho ushindi ya juu sana. Tunajua wapinzani yetu wamepata ukalimu ya wageni, wamepokelewa kizuri.
Ah, mpokelewa vizuri.
Ndio nakwambia.
Bana, kwani ule mtindo haujaisha ule wa kupokea wageni?
Sasa hivi wanapokea chini chini.
Kimya kimya.
Kimya kimya.
Wanatafutia sehemu ya kuishi fresh, wanaonyesha njia.
Kitu ya namna hiyo. Sisi wale hatujahangaika nao. Wale wapinzani hao wala hatuhangaika, wala tujui wako wapi. Ila wenyewe sasa wapinzani wetu jinsi ambao wanahangaika nao. Kwa sababu gani? Mafanikio Simba anapatana nao kimataifa hawawezi kuyafikia, ila kitu ambacho wanafanya ni kumzuia Simba.
Ndio anachotaka hicho.
Ndio kitu ambacho wanafanya.
Eh bana, zungumza na wana Simba kuelekea kesho.
Na kutolea mfano wa kitu moja. Kwenye Bible tulisoma mfalme Suleimani, kuna kesi moja aliweza kuitatua. Palikuwa na wanawake mbili. Kila mtu alizala mtoto ambao walikuwa wote wanafanana sana. Sasa mwanamke mmoja akuwa mwangalifu, akalalia mtoto yake akafa. Alivyokufa akaenda akabadilisha mtoto ya mwenzie jinsi amelala, akabadilisha mtoto akaweka yule mzima, yeye akachukua mtoto aliyotangulia mbele. Yule mtu unajua mama ni mama. Ameamka asubuhi anaangalia mtoto yake, mtoto amekufa. Alivyoangalia kichwa sasa sio mtoto yangu. Kwenda kuchungulia kwa mwenzake, sasa yule ndio mwanangu. Yule akasema, huyu ndio mwanangu, wewe kama umeua mwanao nijua wewe. Ugomvi kwenda kwa mfalme kule. Mfalme akaona kesi nzito. Sasa ngoja tuchukue mtoto mzima, tukate mwenye nusu, alafu kila mtu achukue nusu yake.
Nusu.
Yule mwanamke ambaye sio mtoto yake, akasema kata tu, kila mtu achukue nusu yake tugawane, bora tukose wetu. Yule mwingine sasa usimkate, kama ni mupe tu huyu mtoto. Mfalme akatumia akili, hekima, aona huyu sio mtoto yake ni sasa ndio wenzetu.
Sio mtoto wake.
Wameshaona hii michuano hawawezi hata kukamatana na makundi. Kwa kitu ambao wanafanya Ni kuombea Simba mabaya.
Basi.
Wenyewe hawana nguvu kimataifa, wanatuombea sisi. Wao ni mfano wa yule mwanamke aliyeua mtoto yake akitaka kuchukua mtoto ya nyenzie. Ndio wenyewe.
Wanazungumza na mashabiki wa Simba.
Tujitokeze kwa wingi tu siku ya kesho juu ya timu yetu, furaha yetu iko pale. Uweze angalia. Sasa fikiria tu hata Juma Mgunda, eti Pep Guardiola mwenyewe aliomba mechi yake ichezwe leo na Wolves mchana ili apate nafasi kuangalia kocha ambaye anatumia jina yake.
Oya we, Pep Guardiola yule wa Manchester City aliomba mechi yake ichezwe leo ili kesho aangalie Simba.
Ndio nakwambia, angalia vyombo vya habari ya Uingereza. Hiyo ndio
Wanaripoti hiyo. Bana, shukrani.
Merci mingi.
Poa poa.
Merci.